Mara baada ya Simba Sports Club mnyama kushinda goli 2-0 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Wadi Degla nchini Misri, ambapo kocha mkuu wa timu ya Simba kwanza kabisa amepongeza timu yake kwa ubora na namna ambavyo wanapambana kuhakikisha msimu unaokuja wanakwenda kujenga heshima ambayo muda mrefu pengine imepotea, hasa katika kuchukua kikombe cha ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kocha mkuu huyo amesikika akizungumza kwamba ameridhishwa na ubora wa kikosi chake, lakini pia matamanio yake ni kuona management ya timu ya Simba Sports Club mnyama kwenye upande wa rais wa heshima Mohamed Dewji na mdhamini wa jezi Jayrutty akimwongezea mchezaji ambaye amtaja X-factor player. Je, ni nani? Natamani swala hili ni she na mzee wa data hapa siku hii ya leo, na yeye pia atuambie X-factor player ni yupi? Je, ina maana kocha Fadlu hadi hivi leo bado anahitaji wachezaji? Je, ana nia gani msimu huu unaokuja 2025-26? Basi mzee wa data, karibu sana dimbani, tuzungumze katika yale ambayo nimekwisha tangulia kuzungumza.
Naam.
Mimi sitaki niende mambo mengi sana kwamba X-factor player ni yupi?
Hii inaitwa technical jargon.
Naam.
Kuna maneno ya kitaalam, ya kifundi, ni maneno yaliyozoeleka katika fani fulani.
Ndio.
Sasa kwenye mpira wa miguu, X factor player.
Sawa. Mzee wa data.
Kwa ufupi tu kwa watazamaji wako, Mbwaduke Stats Sport Next Level, kocha Fadlu Davids, au unaposikia kocha mwingine yeyote akimzungumzia mchezaji ambaye ana X factor, au tuseme ni huyu ambaye ni X factor player, kirahisi tu ni mchezaji mwenye ziada, mchezaji mwenye uwezo wa kufanya mambo mbali, au tuseme zaidi ya tactics, zaidi ya mbinu.
Yes. Yes.
Yani yeye mwenyewe anaweza kufanya kitu cha kipekee kwa ajili ya kuinufaisha timu yake nje ya mpango kazi wa timu wakati mwingine.
Sasa mzee wa data, kutokana na jibu lako, mbona na sasa naona wachezaji wa aina hiyo hapo Simba?
Yeah. Ni kweli pengine hilo sasa ndo linazaa swali lako. Fadlu Davids ana nia gani na wapinzani wake katika msimu ujao wa 2025-26?
Ndio. Hapo sasa. Sababu mzee wa data kuna Mpanzu pale.
Yeah. Sio tu Mpanzu.
Ndio.
Mimi binafsi X Factor players ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama zilivyo timu nyingine kubwa nyingi, Simba wamebarikiwa kuwa nao kadhaa kwa jicho lisilokuwa la Fadlu Davids.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu usimpangie hilo jicho lako Chris. Inaweza kuwa jicho la mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level.
Na.
X Factor player ni mchezaji ambaye anaweza akawa na mambo ya ziada kuipa mafanikio timu pale inapokuwa kwenye nyakati ngumu, mpango kazi wa timu unapofeli, yeye anaweza akaibeba timu mabegani mwake akasababisha matokeo chanya kwa timu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, anaweza akawa na uwezo wa ziada katika kudribble mipira, kupiga chenga, akawacha wachezaji wawili, watatu, wanne, sio shida yake, akafika akasababisha bao kwa kutoa assist, kufunga au kuchezewa madhambi ndani ya eneo la hatari, timu ikapiga mkwaju wa penalty au free kick, faulo karibu na lango, wakapata goli.
Ndio.
Hii ni sifa mojawapo.
Ndio.
Lakini sifa nyingine, anaweza kawa mchezaji ambaye anaweza asiwe maarufu sana, lakini kila ikitokea labda free kick, yani una uhakika kabisa pale akipiga kamba, huyu naye ni X factor player, kwa sababu mpango kazi wa timu unaweza umekutana na wapinzani ambao wako smart, wako vizuri katika kuwafanya mpango wenu uwe draft, ushindwe kufanya kazi yake vizuri. Anatokea huyu mchezaji ambaye ana hii sifa ya X factor akaleta matokeo bila kujali timu ilikumbana na hali gani kwenye mechi husika, ugumu kiasi gani. X factor player anaweza kawa mchezaji ambaye yeye anatupia tu, yani unaweza usimuone hiyo siku ukisikia timu imeshinda 2-0 zote katupia yeye. Anaweza akawa usiki katika si kupiga chenga, mikimbio, si wala yeye anaweza kawa hayupo tu, lakini ukimsikia ametajwa jina Mbwaduke kamba.
Ndio. Kamba.
Ni wachezaji wa namna hii. Nimetaja tu mfano, hata wewe kwa mfano huu unaweza ukaelewa namaanisha nini.
Sawa, ndio.
Sasa ndani ya Simba kama unavyosema, ukigusa mchezaji mmoja mmoja ndani ya Simba kwa jicho lisilokuwa la Fadlu Davids, Musa Pimpin Kamara anaweza kawa X factor player.
Ndio. Sawa.
Timu imezidiwa, inashambuliwa, alafu kila mashuti yakipigwa yeye kacheza. Lakini Kapombe ni beki mbili, lakini analeta madhara kwa wapinzani. Kwa jicho lako unaweza huyu naye si X factor player.
Ndio.
Viungo pale unakuta kina Yusuf Kagoma, huko unakuta Mpanzu, unamkuta Kibu, unamkuta Bajaber ametua, unakuta Jonathan Sowah, kuna Steven Desse Mukwala, Jashaua ambaye ndo huyu katika mfano mmoja wapo, havumi, hana mvuto kihivyo kwa mashabiki, havutii sana, hana udambwidambwi Jashaua, lakini kila ukitaja stats za Simba kwenye kuwadhuru wapinzani uache kumtaja Jashaua tangu atue Simba.
Ndio.
Kwenye ligi kuu Tanzania bara ndiye top scorer. Havumi lakini anafunga. Kwenye ligi kuu Tanzania bara Katoa assist 9. Ndani ya Simba hakuna mchezaji aliyetoa assist nyingi kama yeye, Jashaua. Umeshaona? Sasa wachezaji wa namna hii ndio swali lako linakuja. Kwa Simba unaona hapa nawataja tu baadhi baadhi walivyokuwa tatizo kwa wapinzani.
Ndio. Sawa.
Alafu mwenyewe anakwambia kuona management ya klabu yake ya Simba kwa kushirikiana na mdhamini wao wa jezi Jerut kwamba wanamletea mchezaji ambaye ana sifa hizi, X factor player, ili katika msimu ujao ikitokea mazingira ambayo timu mfumo wake umeshikwa, basi X factor player anakuja kujitokeza, anawaletea matokeo.
Naam.
Ni wachezaji muhimu sana katika timu zenye mipango mikubwa kwa msimu kama Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa mzee wa data, kwa namna ambavyo umezungumza, naona changamoto sasa ya kumpata X Factor player, kwa sababu inawezekana zimebaki siku chache sana dirisha lifungwe, lakini inawezekana pia X Factor player hao wengi wao wako busy na timu zao. Sio changamoto hii mzee wa data?
Wewe wasema Simba wakiamua na lao, wakiamua kwenda vile anavyotaka Fadlu Davids, hawezi kushindwa kitu, kwa sababu katika mpira wa miguu ni biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaweza kagonga hodi kokote, halafu akauliza bei, halafu akanunua, kwa sababu Fadlu Davids yeye anaamini wanayo nguvu ya kutosha kutoka kwa mdhamini wao wa jezi.
Ndio.
Si unajua mabilioni ambayo ameyacommit, lakini akawaahidi bila shaka kwa umma kwamba wakati ukifika, najua sasa hivi sijui kama ndo tayari katika zile ahadi zake kwamba au akasajilia mchezaji ambaye ni chaguo la wanasimba wenyewe.
Yeah.
Sasa pengine Fadlu Davids ndo hapa amegusia gusia, wakishirikiana alimradi tu yeye wakaelewana vizuri na management, anaweza akapata X factor player.
Kwa namna hiyo kwa Simba issue sio pesa, issue kumpata tu mchezaji.
Yeah. Siwezi nikajibu hivyo moja kwa moja, lakini kwa kuangalia kwa jicho la nje na kile ambacho wenyewe wamekuwa wakikieleza kwa umma, hasa kwa ukwasi fika fainali kombe la shirikisho barani Afrika wana dola milioni 1, ni zaidi ya fedha za Tanzania bilioni 2 karibu kwa mbadilishano wa leo BOT unazungumzia bilioni 2 milioni 479 laki 1 na elfu 10 kwa dola moja ya Marekani, sawa sawa na shilingi 2479 na senti 11.
Kwa macho Ndio.
Sasa wana vyanzo vingi, nimetaja tu baadhi. Kwa hiyo wanaweza pengine wakakubaliana kuridhisha kocha anachokitaka ili awaletee kile wanachokitaka kwenye mpango kazi 2025-26, nimletea kocha X factor player ambaye yeye kwa maelekezo yake ndo atajua ni upi. Lakini habari ya kutisha ni kwamba, yani kama ulivyouliza awali na kukumbusha tu, Mpanzu, Mohamed Bajaber yupo, Jonathan Sowah yupo, Maema yupo, kuna Alassane Maodo Kante yupo, Yusuf Kagoma, Musa Pimpin Kamara, Rushine Diruk, lakini angalia Shomari Kapombe,
Naam. Na Maema. Wapo. Yupo. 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 Yupo.
bado Nabi Kamara.
Yupo.
Wote mimi na wewe tunaweza tukaona ni X factor players, lakini kwa Fadlu Davids bado anataka na mwingine tena. Swali lako sijalijibu. Ana nia gani kwa wapinzani wake msimu ujao 2025?
No, ni hapo sasa mimi najiuliza mzee wa data.
Anataka kufanya nini hasa kwenye ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi? Bila shaka ni mataji na kuaga. Kwa heri.
Sawa mzee wa data. Bwana huyo ni mzee wa data Ramadhani Mbwaduke akidadavua kinaga ubaga kwa kile ambacho yeye anakifahamu, na pia nimejaribu kumuuliza kuhusiana na X Factor player, ametuelezea. Bila shaka hata mwanamichezo mwenzangu umepata mwanga kwamba X Factor player ni yupi. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutuchagua sisi kuwa sehemu ya kupata habari za kimichezo na burudani. Naitwa Chris Beda Mwana Jandulo. Tukutane tena wakati mwingine, na endelea kusubscribe, kucomment, kushare kwa marafiki ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Bye bye.